Salama kwako Baba, wale wabaya mabaya, wabaya wasinipate. Ni salama, ni salama kwako Baba. Ewa, sikia kwaya. Hata nikienda najua sitofika bila neema yako. Hata nikienda najua sitofika bila neema yako. Oh, dunia, dunia hii mama.
Vigelegele vizuri kwa Yesu.
Celebrate the Lord once again.
Kwa sababu leo nataka tumalize mapema
Because I want us to finish a little bit earlier today.
na mgeni wetu yuko tayari
And our guest is ready.
na anashine, na ninavyoona kuna kitu ambacho Bwana amekiweka ndani mwake
And he's shining. And from what I see, there is something that God has deposited in him for you and I.
kwa ajili yako na mimi. Mimi sitaki kutumia muda mrefu.
I won't take more of the time.
Hebu tusimame wakati tunashangilia, anakuja.
Please let's stand and celebrate the Lord as he comes.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Jamani, vigelegele vizuri, wapiga tu mpaka amefika madhabahuni. Hallelujah, hallelujah.
Celebrate the Lord as he stands until he gets here.
Clap and clap. You have done so much for me, I cannot tell it all. If I have 10,000 tongues, it will be enough. Say, When you heal, you heal completely.
Can we celebrate Bishop Power and Mama?
Hebu mara nyingine tena tushukuru na kuwapigia makofi askofu ambaye amesimamisha kazi hii imesimama.
Celebrate Pastor. Hallelujah.
Haleluya.
In the place where I come from,
Kule ninakotokea
we celebrate our pastors.
huwa tunawashangilia wachungaji wetu.
The hardest work on earth
Kazi ngumu kuliko zote duniani ni kuongoza watu,
is to lead people, especially the people of God.
hasa watu wa Mungu.
There is no job more difficult than it.
Hakuna kazi ngumu kuliko hiyo.
It's not for lazy people.
Si kwa ajili ya wavivu,
It's not for useless people.
wala si kwa ajili ya watu wasio na maana.
Being a pastor is not a way out of unemployment.
Kuwa mchungaji sio namna ya kukimbia ukosefu wa ajira.
It's the biggest employment in the world.
Ni kazi kubwa kuliko zote duniani.
You will take bullets.
Unaweza ukapigwa risasi
You are comforting those who take bullets.
na unawafariji wale wanaopigwa risasi.
You are in pain.
Wewe ukiwa kwenye maumivu unawafariji wale walio na maumivu.
You are comforting those who are in pain. When you see a man of God,
Unapomwona mtumishi wa Mungu, tafadhali mshukuru.
please celebrate him. Celebrate him.
Hebu mshukuru.
Celebrate bishop. We celebrate the bishop.
Tunamshangilia, tunamshukuru askofu. Piga makofi ya
Celebrate. This work is not easy. This work is not easy.
Hii kazi sio rahisi.
I know.
Najua,
I'm telling you the truth.
nakwambia ukweli.
You see me, I ran away from our country to come and stay 10 days here.
Unaniona nimekimbia nchini kwetu kuja kukaa siku 10 hapa.
10 days.
Siku 10.
Because I don't want to die.
Kwa sababu sitaki kufa.
Many pastors are dying every day
Wachungaji wengi wanakufa kila siku kwa sababu ya shinikizo.
because of stress. I talk to almost 150, 200 people every day.
Naongea na watu karibu 152 kila siku.
Both in my office, on the WhatsApp,
Wale walioko ofisini kwangu, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook,
on the Facebook, almost more than 200 people every day I talk to.
karibu zaidi ya watu 200 kila siku naongea nao.
And all these people, they have problems.
Na hawa watu wote wana matatizo.
Only few people will ask you, have you eaten?
Ni wachache watakuuliza umekula.
Everybody bring problems.
Kila mtu anakuletea matatizo tu.
As you are trying to settle this one,
Unapokuwa unajaribu kutatua hili, unapojaribu kumfariji huyu,
you are trying to comfort this one. Your emotion is shifting.
wewe unakuwa katika hali ya kuhamahama.
As you are trying to congratulate somebody who just gave birth,
Unapojaribu kumpongeza mtu ambaye amejifungua, mwingine ni mgonjwa.
another one is sick. As you are talking to another one who is sick,
Unapoongea na mtu aliye mgonjwa, huyu mtu anahitaji pesa.
this one needs money. As you are trying to answer that one,
Unapojaribu kumjibu yule, huyo amepoteza kazi.
this one just lost his job. Every minute.
Kila dakika.
Please clap for pastors.
Hebu wapigie makofi wachungaji.
Celebrate pastors. Pastors' wives. Pastors' wives.
Wake za wachungaji.
Let me celebrate pastors' wives.
Wapigieni makofi wake za wachungaji.
Bishops' wives.
Wapigie makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, my wife,
Unajua mke wangu, unajua nawashangilia na wapongeza nyiwe akina mama.
see, I celebrate you, mamas. I know what Women go through in ministry.
Najua wanawake mnapitia nini katika huduma.
My wife's salary has never lasted for 4 days.
Mshahara wa mke wangu haujawahi kukaa kwa siku 40, kwa siku 4.
That's my wife's salary.
Huo ni mshahara wa mke wangu.
My wife was here last year.
Mke wangu alikuwa hapa mwaka jana.
I will not be ashamed to tell you her salary.
Mimi siwezi kuona aibu kuambia mshahara wake.
If I convert it to your money,
Nikibadilisha kwenye pesa ya Tanzania,
my wife earns about 6 million your money every month.
mke wangu anapata karibu milioni 6 ya pesa za Tanzania kila mwezi.
But that money never lasts 4 days.
Lakini hiyo pesa haitoshi hata kwa siku 4.
I am still the one fueling her car. I'm still the one fueling her car.
Bado ni mimi najaza gari yake mafuta.
Yes, mimi ndo ninayejaza petroli kwenye gari bana.
I'm the one buying her dresses.
Mimi ndo ninayenunua gauni zake.
Because all that money,
Kwa sababu pesa hiyo yote ni matatizo.
problems in the church. And in the middle of that,
Na zaidi ya hapo,
some women are in church dragging her husband with her.
na wanawake kanisani unakuta wanabuduza buduza tu wanaume zao.
They won't let her have time with her husband.
Yaani wanakuwa hawapi muda wa kuwa na wa kukaa na hawapati muda wa kukaa na waume zao.
You know that we have more women in the church than the men.
Unajua kanisani wanawake wako wengi kuliko wanaume.
And when you see a woman,
Unapomuona mwanamke unaona matatizo.
you have seen problem. Going through issues every day.
Wanapitia mambo fulani fulani kila siku.
We don't even have their time.
Na hata hatujui wanapataje muda.
Fighting this one, fighting this one.
Wakipambana na hili, pambana na hili.
Sometimes me and my wife, we don't see for 1 week.
Na wakati mwingine mimi na mke wangu hatuelewani kwa wiki nzima.
Hatuonani
But we live in the same house.
Hatuonani kwa wiki nzima. Lakini tunaishi katika nyumba hiyo hiyo moja.
I come back after midnight.
Narudi baada ya saa 6 usiku, yeye akiwa amelala, na yeye anaamka saa 12 asubuhi, anaenda kazini, mimi nimelala.
She's sleeping. She got up at 6 a.m., going to work. I am sleeping. So sometimes when my wife wants to talk to me,
Wakati mwingine mke wangu anapotaka kuongea na mimi, anakuja ofisini,
she comes to the office and sits among those who want to see me.
anakaa katikati ya wale wanaotaka kuniona.
kwenye foleni.
And I say, what are you doing here?
Namuuliza, unafanya nini hapa?
Since I can't see you in the house,
Anasema, kwa sababu siwezi kukuona nyumbani, nimekuja kwa ajili ya ushauri.
I have come for counseling. Hallelujah.
Haleluya.
Please celebrate pastors' wife.
Hebu wapigie makofi wake za wachungaji.
Celebrate pastors' wife.
Hebu wapigie makofi wake za wachungaji.
Yes.
Ndio.
Let me tell you one.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you one.
Ngoja nikwambie.
You see,
Unaona?
this man is your pastor.
Huyu mtu ni mchungaji wako.
But this woman
Lakini huyu mwanamke ni mchungaji wa huyu mtu.
is the pastor of this man. If this woman does not pastor this man well,
Kama huyu mwanamke hamchungi huyu mchungaji, huyu mtu vizuri, hawezi kuwa na mchungaji mzuri.
you cannot have good pastor. If she gives him headache,
Kama akimfanya awe anaumwa kichwa kila siku, hakuna baraka, hutapata baraka.
there's no blessing for you. Celebrate the mamas.
Hebu
Let me celebrate my covenant brother and friend, Pastor Daniel. Good to see you again. Hallelujah.
haleluya.
Pastor Daniel has sent me for lunch.
Mchungaji Daniel, asante kwa ajili ya chakula cha mchana.
And I'm eating. I can dance very well.
Nimekula lakini naweza kucheza vizuri tu.
Please sit down. Sit down.
Mnaweza mkaketi tafadhali.
I love this house.
Ninapenda hii hapa mahali.
I love this ministry.
Ninapenda hii huduma.
I love truth.
Ninapenda kweli.
I love simplicity.
Ninapenda urahisi wa mambo.
I love the joy of the presence of God.
Ninapenda ile furaha katika uwepo wa Mungu.
I love people serving God with all their hearts.
Ninapenda watu wanamtumikia Mungu kwa mioyo yao yote.
Now, sir, this is one of the things I have seen
Na haya ni moja ya mambo niliyoyaona
in Shekinah Bible Ministry.
katika hii huduma ya Shekinah Abba's Chosen.
Hallelujah.
Haleluya.
And you are in the season of increase.
Na mko katika majira ya ongezeko.
Can I pray for you now?
Naomba nikuombee sasa.
Are you ready to say amen?
Je, uko tayari kusema amina?
Stretch your hands to the front where you are.
Hebu nyosha mikono yako mbele pale ulipo.
I declare upon you,
Natamka juu yako,
receive increase.
Jina la Yesu.
Clap those hands now.
Hebu piga hayo makofi sasa.
Amen. You are here and you are in lack.
Kama uko hapa na umepungukiwa,
It's your season
haya ni majira yako ya ongezeko katika jina la Yesu.
of increase. In the name of Jesus. If you are here, something is not going well for you.
Kama uko hapa na kuna kitu hakiendi sawa kwako, ni majira yako ya ongezeko.
It's your season of increase. If you are here, you are indebted.
Na kama uko hapa na una madeni, Mungu atalipa hayo madeni.
God will pay that debt. There will be divine provision
Kutakuwa na utoaji wa kimungu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I said there will be divine provision
Nimesema kutakuwa na uwepo wa Mungu wa kutoa hivyo vitu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
If you're here, money is your problem.
Na kama uko hapa na pesa ni tatizo lako, Biblia inasema Mungu ni fedha ni yangu, dhahabu ni yangu,
The Bible says, gold is mine, silver is mine. I will shake this heaven.
nitatikisa mbingu, nitatikisa ardhi,
I will shake the earth. I will fill my house with my glory once again.
nitaijaza nyumba yangu na utukufu wangu tena,
For the glory of the latter
kwa sababu utukufu wa siku za mwisho
shall be greater than the former.
utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo.
It is not good for children of God to be in lack.
Si vizuri watoto wa Mungu kuwa na mapungufu, kupungukiwa.
It's not good for children of God to be in want.
Sio vizuri watoto wa Mungu kuwa wana mahitaji.
You need money, you cannot have it.
Unakuwa unahitaji pesa alafu huwezi kuipata.
You want a car, you cannot buy it.
Unataka gari alafu huwezi kununua.
And then you have known God for 20 years.
Na umemjua Mungu kwa miaka 20.
You have known God for 10 years.
Umemjua Mungu kwa miaka 10.
It's an error.
Hilo ni kosa.
Somebody tell somebody, say it's an error.
Sema ni hilo ni kosa.
It's an error.
Hilo ni kosa.
It's an error.
Hilo ni kosa.
It's an error.
Hilo ni kosa.
When you know God, it takes a time, yes, for God to trust you.
Unapomjua Mungu inachukua muda ndio ili Mungu aweze kukuamini.
Because God does not have problem in blessing you.
Mungu hana tatizo la kukubariki wewe.
The problem of God is not to bless you.
Tatizo la Mungu sio kukubariki.
The problem of God is to trust you.
Tatizo la Mungu ni kukuamini.
Can he trust you with his blessing?
Je, anaweza kukuamini na baraka zake akikupa wewe?
If he give it to you, will you use it for him?
Je, utazitumia kwa ajili ya utukufu wake au utatumia kuleta matatizo?
Or you use it to cause problems? That car that you are looking for,
Ile gari unayoitafuta
is it to go and carry your girlfriends
ili ni kwa ajili tu ya kwenda kubeba magirlfriend au wachumba zako au kumtumikia Mungu vizuri?
or to serve God well? That money you are looking for,
Ile pesa unayotafuta ni kwa ajili ya kunywa pombe
is it to drink alcohol or to serve God better?
au kumtumikia Mungu vizuri zaidi?
I was privileged to be in the construction project of Pastor Daniel.
Nilipata heshima ya kuhusika katika mpango wa ujenzi wa Mchungaji Daniel.
He was building a house.
Anajenga nyumba, na katika nyumba hiyo akajenga chumba
And in that house, he built a room for a guest pastor.
kwa ajili ya wachungaji wanaokuja kumtembelea.
With that kind of mentality,
Ukiwa na ufahamu wa namna hiyo,
he does not need to pray for money.
japo huhitaji kuomba pesa.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the problem with the church.
Hili ndio tatizo katika kanisa.
You don't pray for money.
Unaomba, upaswi kuomba kwa ajili ya pesa.
You pray for power.
Unaomba kwa ajili ya nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
If you ask God to give you money,
Ukimwomba Mungu akupe pesa, hawezi kukupa, kwa sababu hakuna pesa mbinguni,
he won't give you. But there's no money in heaven. There's no shillings in heaven.
hakuna shilingi mbinguni, hakuna dola mbinguni, hakuna paundi kule mbinguni.
There's no dollar in heaven. There's no pounds in heaven. No amount of money. There's no money in heaven.
Yaani hakuna pesa kule mbinguni.
There is only one thing in heaven.
Kuna kitu kimoja tu mbinguni: ufunuo,
Revelation. Ideas.
mawazo.
So anytime you are asking God for money,
Wakati wowote unapomwomba Mungu pesa, anakupa ufunuo,
he gives you revelation. He gives you an idea.
You are Jehovah Elohim.
Tunalibariki jina lako. Wewe ndiyo Jehova Elohim.
You are Jehovah Shammah.
Wewe ndiye Yehova Shama.
You are Jehovah Nissi.
Wewe ndiye Yehova Nisi.
You are Jehovah Tsidkenu.
Wewe ndiye Yehova Tsidkenu.
And he said the most important thing is thy kingdom come.
Na akasema jambo la muhimu zaidi ni ufalme wako uje.
Anything you ask God
Chochote unachomwomba Mungu
that is not having his kingdom inside,
ambacho hakina ufalme wake ndani yake, unapoteza muda tu.
it's a waste of time. Hello?
Halo?
It's a waste of time.
Ni kupoteza muda tu.
When you take care of God things,
Unaposhughulika na mambo ya Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako.
God take care of your things. One of the easiest way to make money
Moja njia rahisi ya kupata pesa ni kumhusisha Mungu katika mambo yako.
is to get God involved. When you get God involved,
Unapomhusisha Mungu kwenye mambo yako, hata kama huna pesa,
even if you don't have the money, God will confuse the head of those who have the money.
Mungu atachanganya vichwa vya wale wenye pesa, watakupa.
They will give you. God will confuse their head.
Mungu atachanganya vichwa vyao,
They will not know what happened to them.
hawatajua nini kimewapata.
You know, God, Holy Spirit and alcohol, they are the same. Holy Spirit
Yeah, Roho Mtakatifu
and alcohol,
Na pombe.
na pombe ni vitu vinavyofanana, wanafanya kazi moja.
they are the same. They do the same thing. Are you understanding me?
Unanielewa?
The difference is that one does it unto destruction,
Tofauti ni kwamba moja inakupeleka kwenye kuangamia
and the other one does it unto glory.
na nyingine mwingine anakupeleka kwenye utukufu.
That is it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
So alcohol, it changes the way you behave.
Kwa hiyo pombe inabadilisha namna unavyoenenda.
When you drink, it's not like this.
Unapokunywa hivi, unakuwa hivi.
When you see one person, you be like two.
Unapomwona mtu mmoja unaona kama wako wawili.
Hallelujah.
Haleluya.
And when Holy Spirit enter you,
Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako pia unakuwa umechanganyikiwa.
you are also confused. That is why you are here now.
Ndio maana tuko hapa.
The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Hello.
Halo.
When you left your house, you are coming to church.
Ulipotoka nyumbani kwako ukawa unakuja kanisani,
Your neighbor who does not have alcohol, who does not have Holy Spirit, he look at you and says, oh,
jirani yako ambaye hajanywa ile pombe, yaani ile Roho Mtakatifu anakuangalia alafu anakusikitikia.
something is wrong. Something is wrong with this man.
Anasema huyu mtu ana tatizo, ana matatizo huyu.
Yes. Say something is wrong with you.
Anasema una tatizo fulani wewe.
Holy Ghost is wrong with you.
Yeye ndio Roho Mtakatifu ndio tatizo lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Holy Spirit can confuse somebody to give you all his life.
Roho Mtakatifu anaweza akamfanya mtu akupe kila kitu.
Hello?
Halo.
If God wants to give you
Kama Mungu anataka kukupa wewe gari
a car tomorrow, he can confuse somebody
kesho, anaweza kumfanya mtu achanganyikiwe.
just for you to have a car.
Yaani ili wewe tu uweze kuwa na gari,
He will just confuse him.
anaweza kumfanya achanganyikiwe.
You don't know, God can cause a problem
Unajua Mungu anaweza akasababisha tatizo
for somebody else to be blessed.
ili kwamba mtu mwingine aweze kubarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
God, see, there is a testimony.
Kuna ushuhuda.
A
Ndugu mmoja,
brother was not being promoted.
huyu ndugu alikuwa hapandishwi cheo.
He was doing everything to be promoted, no promotion.
Alifanya kila kitu kinachotakiwa lakini hakupandishwa cheo.
Year after year.
Mwaka baada ya mwaka.
One day he went for church program.
Siku moja akaenda kwenye ibada kanisani, wakamwombea.
They prayed for him. When they finished praying for him, he went home and believed in God and came and gave offering,
Walipomaliza kumwombea, akarudi nyumbani, akamwamini Mungu na akaja akamtolea Mungu sadaka, akimwamini Mungu kwa ajili ya kupandishwa cheo.
trusting God for promotion. For 5 years, he has not been promoted.
Kwa miaka 5 alikuwa hajapandishwa cheo.
They have promoted everybody
Wamepandisha cheo kila mtu mwingine katika kampuni yao.
in their company. So that night,
Sasa usiku ule kulikuwa na mvua nzito, ilikuwa na radi.
there was heavy rain with thunder. The thunder struck.
Ile radi ikapiga, huo upepo ulikuwa mkali,
The wind was heavy. The wind destroyed the roof of the office.
yaani upepo ule ukang'oa paa la ofisi,
Scatter all the buildings in that area.
ukavunja vunja majengo katika lile eneo,
Almost 10 buildings were destroyed.
Ilikuwa juu.
The rain has entered.
Ile mvua ilikuwa imeingia mle ndani.
As they removed the carpets,
Walipokuwa wanatoa yale makapeti mazulia, chini ya zile carpet
under the carpet was the file, the documents of this man.
kulikuwa na mafaili ya huyu mtu.
Somebody kept it.
Kuna mtu aliyaweka pale chini ya zulia.
So every time they are treating other files,
Kwa hiyo wakati mwingine walipokuwa wanashughulika na mafaili mengine, walikuwa hawaoni mafaili yanayomhusu huyu mtu.
they don't see his own. Because one day the man offended the messenger of the Lord.
Kwa sababu siku moja huyu mtu aligombana na tarishi au mjumbe yule mtu anayetumwa na Yesu.
For that prayer to be answered,
Kwa hiyo ili yale maombi yajibiwe, nyumba 10 ziliharibiwa.
10 houses were destroyed. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know many people die in Israel
Unajua watu wengi wanakufa hata kule Misri,
and in Egypt because God wants to prove himself?
kwa sababu Mungu alitaka tu kujithibitisha.
He killed all their firstborn.
Akaua wazaliwa wao wa kwanza wote.
All their firstborn died.
Wazaliwa wao wa kwanza wote wakafa.
Innocent firstborn.
Hakuwaokoa wale wazaliwa wa kwanza.
God can kill anything
Mungu anaweza kuua chochote ili kukubariki wewe.
to bless you. Yes. Hello?
Hello?
Somebody who killed his own son. His own son.
Yaani mtu ambaye anaweza kumuua mwanae mwenyewe amemtoa sadaka, anaweza kufanya chochote.
His own son. He sacrificed him. He can do anything. I pray for you.
Ninakuombea wewe, Mungu ajibu maombi yako.
God will answer your prayer. I said, God will answer your prayer.
Mungu atajibu maombi yako.
I said, God will answer your prayer.
Nasema Mungu atajibu maombi yako katika jina la Yesu.
Jesus. The church must understand
Kanisa lazima lielewe,
what increase is all about.
yaani ongezeko lina maana gani?
Hallelujah.
Haleluya.
You must understand.
Lazima uelewe.
When I saw the program,
Nilipoona ule mpango,
I was coming to come and pray. God bless you. God bless you.
nilikuwa nataka kuja kuomba Mungu akubariki, Mungu akubariki.
But when I saw increase,
Lakini nilipoona ongezeko, nilijua mnahitaji maarifa.
I know you need knowledge. It takes knowledge to increase.
Inahitaji maarifa ili uweze kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday I started teaching
Jana nilianza kufundisha
how Jesus increased 5 loaves of bread
jinsi Yesu alivyoongeza ile mikate mitano
to feed over 10,000 people.
ili kulisha watu zaidi ya 10,000.
And everybody was satisfied.
Na kila mmoja alishiba, alitosheka.
And the 12 basket was remaining.
Kiasi kwamba kulikuwa na makapu 12 ya mabaki.
How did it happen?
Je, ilitokeaje hiyo?
How did it happen?
Hayo yalikuwaje?
How did it happen?
Hayo yalitokeaje?
How can it be?
Inawezekanaje?
How did he go?
Je, alifanyeje?
5 bread
Mikate mitano
for thousands of people.
kwa ajili ya watu maelfu.
And that is what we're teaching here.
Hicho ndicho tunachofundisha hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what I was teaching yesterday.
Ndicho nilichokuwa nafundisha jana.
You need to understand how to cause an increase in your life.
Unahitaji kuelewa jinsi ya kusababisha ongezeko katika maisha yako, na ili uweze kuelewa jinsi Mungu anavyobariki watu, jinsi Mungu anavyowaongezea watu.
You need to understand how God blesses people. How God increases people. You see, God does not have a problem to increase you.
Unajua Mungu hana tatizo la kukuongezea wewe, hana tatizo juu ya hilo, anakutazama tu.
He doesn't have a problem because of that. He's just looking at you. Do you understand?
Je, unaelewa?
Do you understand?
Unaelewa?
Look, I have been in lack before.
Unajua nimewahi kuwa katika hali ya kupungukiwa na ninajua kinachohitajika.
And I know what it is. Every step I have taken in life and ministry,
Kila hatua niliyopiga katika hatua huduma na maisha, nimemwona Mungu akinibariki na akinibariki sana na kuongeza kile nilicho nacho.
I have seen God bless me and bless me so much and increase what I have. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So Jesus did things.
Kwa hiyo Yesu alifanya mambo.
The first thing he asked, what do you have?
Jambo la kwanza alilomuuliza, aliuliza una nini?
What do you have?
Una nini?
Are you seeking for increase this year?
Unataka ongezeko mwaka huu?
In Shekinah this year,
Katika Shekinah mwaka huu lazima uwe na kitu.
you must have something. You must not be empty.
Usiwe tu mikono mitupu.
You must not be empty.
Usiwe mikono mitupu.
You must not be empty.
Usiwe na mikono mitupu.
You must have something that you are doing.
Lazima uwe na kitu unachofanya.
There is no job that is bad.
Hakuna kazi iliyo mbaya.
I have a teaching called dignity of labor.
Nina fundisho linalofundisha kuhusu kazi, uzuri wa kazi.
There is dignity in doing
Kabla ya hapo alikuwa hana muda.
he doesn't have time. What are you doing?
Unafanya nini?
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 Look, I talk for a living.
Unajua mimi naongea ili niweze yangu, sio ile ya kanisani.
Not the one in church. And there are people that pay me to talk.
Lakini kuna watu wananilipa kuongea.
Ah, forget. It's in the church, I don't charge money.
Ni kanisani tu ndio ambao siwatozi watu pesa.
When I talk to organizations, I charge per hour.
Ninapoongea au fundisha mashirika, ninawatoza kwa masaa.
I teach on many things.
Ninafundisha mambo mengi.
Teach on business.
Ninafundisha juu ya biashara.
Teach on leadership.
Ninafundisha juu ya uongozi.
And when people call for me, it's not a church.
Kwa hiyo watu wanaponitafuta huko sio kanisani, tunakaa chini.
We sit down. How much are you paying?
Mnanilipa kiasi gani?
Hallelujah.
Haleluya.
But when it comes to the gospel, no, that one is for free.
Unapokuja kwenye swala la mafundisho, hilo ni bure.
Because that one, it was God that employed me.
Kwa sababu katika ile Mungu ndio ameniajiri na ananilipa mshahara wangu wakati utakapofika.
And he pays me my salary. When the time comes, I talk for a living.
Ninazungumza ili nitengeneze pesa.
Even Facebook.
Hata kwenye Facebook.
My Facebook is money.
Unajua Facebook yangu ni pesa.
Facebook.
Facebook.
And you see me, I post something.
Unaponiona nimeweka kitu pale,
I earn. I get money.
napata hela pale.
Hallelujah.
Haleluya.
I get blessed
Mnabarikiwa
for it.
kwa ajili yake.
And people call me from everywhere.
Na watu wananipigia simu toka kila mahali.
What you wrote bless me.
Kile ulichoandika kimenibariki.
What you wrote bless me.
Kile ulichoandika kimenibariki.
And they bless my life.
Na wanabariki maisha yangu.
That's why I'm careful of what I put there.
Ndio maana nakuwa makini na kile ninachoweka pale.
I will not just go and put rubbish.
Siwezi tu kuweka takataka pale.
I go and be arguing about Messi and Ronaldo.
Yaani kuwa nabishana au nazungumza tu habari za Messi na Ronaldo.
I'm posting that one on Facebook.
Alafu naweka hiyo kwenye Facebook page yangu.
When I can post something that will bless somebody.
Wakati ninataka kuweka kitu kitakachombariki mtu.
Are you understanding me now?
Mnanielewa sasa?
Yes.
Ndio.
In the month of September,
Katika mwezi wa 9
I was in Dubai.
nilikuwa kule Dubai.
I received two gifts.
Nilipokea zawadi mbili.
One of my phone that is in my bag there. The other one, Samsung S22 Ultra.
Mmoja ile simu yangu iliyokuwa kwenye begi, ile Samsung iko
I think it's the most expensive Samsung now.
ndio Samsung ya gharama kuliko zote sasa.
And then the tablet is in my room. The other tablet I have, it's a Samsung S8 Plus, S8 Ultra, the tablets.
Na kuna tablet chumbani kwake, ile Samsung S8.
I did not know the people that gave me those two gadgets.
Na mimi sikuwajua watu walionipa hivyo vyombo viwili.
I don't know them.
Siwajui.
I just was in Dubai, and they saw that I was in Dubai, and they wrote to me, "Papa, I have been following you on the Facebook.
Mimi nilikuwa tu Dubai. Na nilipokuwa Dubai wakaniandikia, "Baba, nimekuwa nikikufuatilia kwenye Facebook.
Please, I want to see you."
Tafadhali nataka nikuone."
And the two of them gave me gifts.
Na hao wawili wakanipa zawadi.
Many people gave me a lot of gifts.
Watu wengi walinipa zawadi nyingi.
In fact, that phone, they came and gave me the voucher
Na pamoja na ile simu walinipa vocha.
to go and collect it from Samsung.
Ili yani walinipa risiti ili niende nikaichukue mwenyewe kule Samsung.
I don't know them.
Mimi siwajui.
But they said they were blessed
Lakini wameniambia walibarikiwa
by what I do on the Facebook.
kwa kile ninachokifanya kwenye Facebook.
But there are people on the Facebook,
Lakini kuna watu kwenye Facebook, hasa wasichana, yaani watanipiga picha hivi alafu wataiweka pale.
especially girls, they will snap picture like this. They will post it. They are prostitutes.
Yaani ni makahaba tu.
Hallelujah.
Haleluya.
What are you doing?
Unafanya nini?
Tell your neighbor, say, what are you doing?
Muulize jirani yako unafanya kazi gani? Unafanya nini?
Say, what are you doing?
Muulize unafanya nini?
Tell your neighbor, say, what are you doing?
Muulize jirani yako unafanya nini?
What are you doing?
Unafanya nini?
Say, what are you doing?
Unafanya nini?
What are you doing?
Unafanya nini?
You must be doing something.
Lazima ufanye kitu.
And then you must be wise.
Na lazima uwe na hekima.
You must be wise.
Lazima uwe na hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't let religion enter your head.
Usiruhusu udini ukaingia kichwani mwako.
I
Nilitaka kumwombea mtu fulani, mmoja ya mabinti
One of my daughters got a contract
zangu ambaye alipata mkataba,
to supply white honey.
yaani kupeleka mahali ile asali nyeupe, yaani kupeleka asali nyeupe mahali fulani kwa kampuni moja kule Ujerumani.
To supply white honey to a company in Germany. And then in Cameroon has one of the best white honey in Africa.
Na Kameruni na moja ya asali bora nyeupe hapa Afrika.
He brought it to the pastor.
Akaleta huo mkataba kwa mchungaji.
The sample.
Akaleta kile kielelezo, kile ambacho anataka apeleke, kielelezo kile anachotaka kupeleka Ujerumani.
The one they want to send to Germany. And then he asked the pastor to pray.
Akamwomba mchungaji aombee.
The pastor took anointing oil.
Mchungaji akachukua mafuta ya upako akamwagia.
Anointed the oil. Belong to God there.
Ni kiasi gani ni cha Mungu kwenye hiyo pesa?
Hallelujah.
Haleluya.
You are asking for increase in salary
Unaomba ongezeko katika mshahara kutoka kwa Mungu.
from God. That one that they pay you.
Ule mshahara unaolipwa ni kiasi gani umempa Mungu kutokana na huo mshahara?
How much have you given God there? How much?
Kiasi gani?
Hallelujah. You know, many Christians know how to bring problem to God.
Haleluya. Unajua Wakristo wengi wajua kumpelekea Mungu matatizo, lakini hawamletei pesa Mungu.
They don't bring money to God. When they have money, they keep it.
Wanapokuwa na pesa wanaitunza wenyewe.
When they have problem, they bring it.
Wanapokuwa na matatizo ndio wanampelekea.
If you are God, what will you do?
Kama wewe ni Mungu, utafanya nini hapo?
You are a pastor.
Wewe ni mchungaji.
The person is coming to you as a pastor.
Huyo mtu anakuja kwako kama mchungaji.
Only when he has problem.
Anapokuwa na tatizo tu.
But when he has money, he's in Arusha.
Lakini anapokuwa na pesa, yuko Arusha,
He has go to Mwanza.
ameenda Mwanza.
But when there is problem,
Lakini kunapokuwa na tatizo, anakuja kwako.
he comes to you. Problem every day.
Tatizo kila siku.
But when he has money, he passes you.
Lakini anapokuwa na pesa, anakupita tu.
He drives past.
Anapita tu na gari yake.
When money finish, he comes.
Pesa inapoisha, anakuja.
Hello. If you are God, what will you do?
Hello? Kama wewe ni Mungu, utafanya nini hapo?
You know how to see problem for the money.
Yaani unajua matatizo tu yanakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
So from that money you have,
Kutokana na hiyo pesa ulionayo, je, unampa Mungu kiasi gani hapo?
how much do you give God? What do you give God there?
Unampa Mungu nini hapo?
You spend everything.
Unatumia pesa yote.
When you finish, you now come to church.
Inapoisha ndio unakuja kanisani.
You are now hitting your ground.
Yaani wewe ndio unapiga ngoma.
Pastor, pray for me.
Mchungaji niombee.
Money is finished.
Pesa imeisha.
But when you had the money, we didn't see you.
Lakini ulipokuwa na pesa hatukukuona Hatukuona.
We didn't see you. We didn't see you.
Hatukukuona.
Hallelujah.
Haleluya.
You know I'm a pastor.
Unajua mimi ni mchungaji.
I have seen many things.
Nimeona mambo mengi.
I have experienced many things in the church.
Nimeona mambo mengi kanisani.
We have people in our church in those days.
Kuna watu makanisani kwetu ambao wanakuwa hivyo.
When you see them at the door,
Unapowaona mlangoni wana matatizo.
they have problems. And the moment they receive solution,
Na wanapopata majibu tu wanabaki nyumbani.
they sit in their house. They sit in their houses.
Wanabaki nyumbani kwao.
You will not see them in church when they have money.
Hutawaona kanisani wanapokuwa na pesa.
God is not interested in your money.
Mungu hajali pesa zako, lakini Mungu anataka upendo wako.
But He's interested in your love. Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
So Jesus said, bring it.
Kwa hiyo Yesu akasema leta.
He may collect it from you,
Anaweza akaichukua hicho kutoka kwako, lakini itakurudia wewe.
but it will come back to you. Whatever you put here as offering
Chochote unachokitoa hapa kama sadaka
does not leave your hand,
haiondoki kwako, haikuachi chini, hakiondoki kwenye maisha yako, inakwenda kwenye maisha yako ya baadaye katika namna kubwa, halafu unakuja kuipokea kitu.
does not leave your life. It goes to your future in a big one. And then you receive it. Don't be afraid to give to God.
Usiogope kumtolea Mungu.
That young boy submitted his lunch,
Yule kijana mdogo alitoa chakula chake cha mchana,
and his lunch became the food of the whole congregation.
na chakula chake kikawa ndio chakula cha kusanyiko lote lile.
What are you giving to God?
Unampa nini Mungu?
What are you giving to God?
Unampa nini Mungu?
Now, number three.
Jambo la tatu sasa.
Number three.
Jambo la tatu,
You must know what to do.
lazima ujue nini cha kufanya.
The Bible says Jesus knew what to do.
Biblia inasema Yesu alijua nini cha kufanya.
You must know what to do.
Lazima ujue nini cha kufanya.
Ni siri.
The difference between you
Tofauti kati ya wewe
and the big people that you respect
na wale wakubwa unaowaheshimu sio umri, ni kile wanachokijua ambacho wewe hukijui, kile wanachojua ambacho wewe hujui.
is not their age. It's what they know that you don't know. What they know that you don't know. So get to know things.
Kwa hiyo jitahidi ujue mambo, jua mambo, jua mambo, jua mambo, jua mambo.
Know things. Know things. Know things. Know things. Get to know things.
Jifunze kujifunza mambo.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
The problem of a man in life
Tatizo la watu katika maisha ni ujinga wake, ni ujinga wake.
is his ignorance. Is his ignorance. Sometimes what you need is inside of you, but you don't know.
Wakati mwingine unachohitaji kiko ndani yako, lakini wewe hujui.
Bible says
Biblia inasema
he knows what to do.
anajua cha kufanya.
Do you know what to do?
Je, unajua cha kufanya?
If you don't know what to do, ask questions.
Kama hujui cha kufanya, uliza maswali.
Ask questions.
Uliza maswali.
Ask questions.
Uliza maswali.
Ask questions.
Uliza maswali.
Attend seminars.
Hudhuria kwenye semina.
Attend conferences.
Nenda kwenye makongamano.
Move to those who know.
Nenda kwa wale wanaojua.
Ask them questions.
Waulize maswali.
One day, in two years ago,
Siku moja miaka miwili iliyopita,
about 30 pastors,
kama wachungaji 30 waliniita kwenye kongamano kule Uganda.
they called me for a conference in Uganda. They said I should come and teach them
Waliniomba nije kufundisha
how to finance the church.
jinsi ya kulitegemeza kanisa kifedha.
And we planned the meeting in Uganda.
Na tukaandaa ile kongamano kule Uganda.
They bought my flight tickets.
Wakanunua tiketi yangu ya ndege.
And then, few days before the day I were to travel,
Siku chache kabla ya siku ya kusafiri, ilikuwa mwaka 2021,
in 2021, Museveni did a lockdown again.
Museveni akafunga mipaka tena.
And then they said there is no church, no gathering.
Au akasema hakuna kanisa, hakuna mikusanyiko.
I think there were more than 30 pastors.
Nafikiri kulikuwa na wachungaji zaidi ya 30.
And everybody was discouraged.
Kila mtu alikuwa amevunjika moyo.
But there was these few pastors.
Lakini kulikuwa na wachungaji wachache walijua nini cha kufanya.
They were not up to 10. They said, Apostle, we cannot cancel this.
Wakasema mtume akasema hatuwezi kukubali hili.
We don't know when we can get you again.
Hatujui tutakupata lini tena.
You are a very busy man.
Wewe ni mtu mwenye shughuli nyingi.
Can we change this program to Nairobi?
Hebu tupeleke hili kongamano Nairobi.
They said, we will pay your tickets.
Tutalipia tiketi yako ya ndege.
We will take you to Nairobi.
Tutakupeleka Nairobi.
If others don't care, that is their problem.
Kama wengine hawataki ni juu yao.
They paid my tickets.
Wakalipia tiketi yangu.
Flew me to Nairobi.
Wakanipeleka hadi Nairobi.
I was going to teach on how church raise finance.
Nilikuwa nifundishe juu ya jinsi kanisa linavyopata mapato.
And they paid a small hall in hotel.
Wakalipia ukumbi mdogo kwenye hoteli.
And they were about, is it, I don't know, they were not up to 10 or so.
Nafikiri walikuwa kama 10 hivi.
And they sat there.
Na wakakaa pale.
I have the video.
Na mimi nikawa na video, nafundisha na video.
And then I was teaching on power of raising money, how to raise money in ministry.
Nikawa nafundisha. Yaani nguvu au uwezo wa kuinua, wa kuweka, leta mapato katika huduma.
All of them were crying.
Wote wakawa wanalia.
One fell down.
Mmoja akaanguka chini.
He said, stop.
Akasema simama hapo hapo pale.
I thought that I have said something bad.
Nilidhani nimemkwaza, nimesema kitu kibaya.
Tears in his eyes.
Akiwa na machozi machoni mwake.
He said, stop.
Nasema acha.
He went outside.
Akasema acha, afu akatoka nje.
We were waiting for him.
Tukawa tunamsubiri.
By the time he came back, he poured dollars in my leg.
Aliporudi akaleta dola akazimwaga miguuni pangu.
I said, why?
Nikamuuliza kwa nini?
He said, you have delivered me
Akasema umenifungua
of problem of many years.
na tatizo la miaka mingi.
Sometimes it's not prayer.
Wakati mwingine sio maombi,
Sometimes it's just a little secret.
wakati mwingine ni siri ndogo tu, maarifa madogo, halafu unakuwa
A little knowledge. And then you are set free.
Amen.
umefunguliwa.
Small knowledge.
Yaani maarifa madogo.
Go for knowledge.
Tafuta maarifa, uliza maswali,
Ask questions. Ask questions.
uliza maswali.
About 2 years ago,
Miaka kama miwili iliyopita
I was doing a program in our country.
nilikuwa nafanya kongamano na watu kwa chakula cha mchana.
Not lunch with Reverend Steve.
Inaitwa lunch.
Yaani kinaitwa Chakula cha mchana na mchungaji Steve, sio kwa ajili ya washirika wetu,
Not for our church members, for people on the social media.
lakini kwa ajili ya watu ambao wako kwenye mitandao.
I am the one to pay for the lunch
Mimi ndio ninayelipia chakula cha mchana katika hoteli ya nyota 5, ili kwamba kila juma nilikuwa na watu wawili.
in a 5-star hotel. So every week, I was hosting two people. There are some people, and then when they now come for the lunch,
Sasa wanapokuwa wamekuja kula,
I realized that some people only come to snap picture with me.
yani ninagundua kama kuna watu wanataka tu kupiga picha na mimi.
That is what they came for.
Ndicho kilichowaleta.
And they snap picture and go and put on Facebook.
Yaani wanapiga picha hapo wanaenda kuiweka kwenye Facebook.
I saw Reverend Steve.
Nimeonana na mchungaji Steve.
But some people came
Lakini kuna watu, baadhi ya watu walikuja waliniuliza maswali.
and asked me a question. How did you become
Je, umewezaje kufika hapa?
who you are today?
Kukua vile ulivyo leo?
In 2019,
Katika mwaka 2019,
I was voted the best and most impactful pastor in Cameroon.
yani nilipigiwa kura, watu walinichagua kuwa ni mchungaji mwenye mafanikio makubwa kuliko wote Kamerun.
So when you ask me a question,
Unaponiuliza maswali, tunajua pale ulipoanzia, lakini wananiuliza umewezaje kufikia hapo?
we know where you started. How did you rise? But there are some people,
Lakini kuna watu walikuja tu kupiga picha na mimi.
they have come to snap picture. If you see somebody today, what will you do?
Na ukimuona mtu leo utafanyaje?
Hallelujah.
Haleluya.
If by mistake you meet the president,
Kama kwa bahati kwa kukutana na Rais
what's her name again? Alima or Anna?
Samia.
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 Yes. Ukakutana na Samia, utafanya nini?
What will you do? You snap picture.
Utapiga picha tu.
Of course, the first thing.
You just go and put it in your house.
Unakuwa na picha unakuja nayo nyumbani.
I met the president.
Unasema nimekutana na rais.
If you see God,
Ukimwona Mungu utamuuliza nini?
what will you ask? Jacob said, I will not let you go
Yakobo alisema, sitakuruhusu uondoke hadi unibariki.
until you bless me. And the angel told him,
Yule malaika akamwambia, niache niende, sitakuachia.
let me go. He said, I will not let you go. If it's nowadays, Jacob will snap selfie.
Lakini katika siku za leo, yani Yakobo angepiga selfie na malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
When you meet that man,
Unapokutana na yule mtu, uliza maswali.
ask questions. How did you become great?
Umewezaje kufikia hatua hii?
How did you raise the ministry
Umewezaje kukua kihuduma hivi hadi kwenye hatua ya kimataifa?
to international level? How did you do that business?
Umefanyaje ile biashara?
How did you start this?
Ulianzaje hivi?
How did you do this?
Uliwezaje kufanya hiki?
Yesterday, I was privileged by the grace of God
Jana ni kwa neema ya Mungu nilipata heshima
as Pastor Daniel drove me to his supermarket.
na mchungaji Daniel alipokuwa ananipeleka nyumbani kwake tena,
And he asked me to take anything I like.
akaniruhusu kuchukua chochote ninachotaka.
Imagine if he asked you to take anything you like.
Yaani pata picha tu ungeambiwa wewe chukua chochote unachotaka.
You will say, wait.
Ningesema subiri.
You go and look for a big car.
Ningetafuta gari
You pack everything inside.
alafu unajaza kila kitu ndani.
So Dr. Daniel
Lakini kwa Daniel
asked me to take anything I like.
aliniambia nichukue chochote pale.
That was not my interest.
Hilo alikuwa jambo nililokuwa nalihitaji wakati huo.
My interest was,
Shauku langu au hitaji langu, mara ya mwisho nilipokutana naye
the last time I met him, he had no supermarket.
hakuwa na hakukuwa na supermarket.
He had no supermarket. And now, he's got supermarket.
Lakini sasa kuna supermarket.
My brother, how far?
Ndugu yangu,
Tell me, what did you do?
niambie ulifanyaje?
And he began to tell me.
Akaanza kuniambia, na katika yale aliyokuwa ananiambia, baadhi ya vitu vilikuwa vinaingia kichwani mwangu.
And in what he was saying, some things was entering my head. I was dancing in my spirit.
Nilikuwa nacheza katika roho.
I was dancing in my spirit.
Nilikuwa nacheza katika roho.
I connect to that testimony.
Nikajiunganisha na hatima ile.
You need knowledge.
Unahitaji maarifa.
You need knowledge.
Unahitaji maarifa.
If I sit there that you want to see me,
Ningekaa hapo na wewe ungetaka kuniona.
what will you ask me?
Je, ungeniuliza nini hapo?
Hallelujah.
Haleluya.
What will you ask me?
Ungeniuliza nini?
Will you ask me a question that will change your life?
Je, ungeuliza Swali litakalobadili maisha yako, au ungeniomba nikupe shati langu, nitakupa shati langu,
Or you will ask me to give you my shirt. I will give you my shirt. After 3 months, the shirt will finish.
lakini baada ya miezi mitatu shati limechoka.
But if you get what is important,
Lakini ukipata cha muhimu hakitachoka, hakitaisha, hakitakaa, hakiishe.
it will never finish. It will never finish. Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes when I see the way my children in church, they fight for my things.
Wakati mwingine naona watoto wangu kanisani wanapigania vitu vyangu,
They just, that one is mine.
wanasema kile ni changu, hilo nimelizoea,
I'm used to it. Anything I wear,
chochote ninachovaa.
and any of my son or daughter in the church say, "Daddy, I like this," I give.
Yaani binti yangu au kijana wangu yote asema baba napenda hiki, nampa.
Most time, I don't even wear them 2 times.
Yaani mara nyingine naweza hata nikawapa vitu vingi.
I told you yesterday what I was wearing was, even this one was first time. It's first time I'm wearing it.
Hata hii shati ni mara ya kwanza nimeivaa, hata hizi jeans ni mpya.
Including this jeans. It's new. If it's Yaoundé, somebody will beg, I will give.
Kama kule Yaounde mtu akiitaka nampa.
It's only this shoe.
Ni viatu hivi ndio ambapo siwezi kugawa, kwa sababu ni mke wangu alininunulia.
You cannot give. It was my wife who bought it. Hallelujah. Yeah. My wife buys me one shoe every month.
Mke wangu alininunulia pea moja ya kiatu kila mwezi.
He says it's a covenant with God.
Anasema hilo ni agano na Mungu.
So you give me your 400,000 shillings.
Kama shilingi 400,000 kwa pesa yenu ya Tanzania.
Your money. Every month.
Kila mwezi
Bishop, my wife puts 400,000 shillings in the envelope and give me.
mke wangu anaweka 400,000 kwenye bahasha na kunipatia.
You are a blessing in my life.
Ananiambia ni baraka katika maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Go for information.
Tafuta maarifa, taarifa.
Jesus knew what to do.
Yesu alijua nini cha kufanya.
And then the next one,
Alafu jambo linalofuata, jambo la nne, aliwaambia kaeni chini.
number 4, he told them, he said, sit down. Jesus told Philip, and he said, let them sit down.
Yesu alimwambia Filipo, akawaambia wale, waambieni wakae chini, waambie wakae chini.
Let them sit down. Now, what is my point?
Ninataka kusema nini hapa?
Avoid anxiety.
Hebu epuka ile shauku iliyopitiliza.
Avoid anxiety.
Epuka ile hali ya kuchanganyikiwa.
Hello?
Mihemko, asante.
Tell your neighbor, say, calm down.
Mwambie jirani yako tulia.
Say, calm down.
Mwambie tulia.
Say, calm down.
Tulia.
Sometimes the reason why you don't get it
Sababu wakati mwingine kwa nini hupati vitu?
is because you are rushing too much.
Ni kwa sababu una haraka haraka mno.
You are doing and you want everything.
Kila kitu.
Calm down.
Tulia.
Relax.
Uwe na utulivu.
Relax.
Tulia.
Relax.
Kuwa na utulivu.
The money is coming. Relax.
Pesa inakuja, tulia.
The car is coming. Relax.
Gari inakuja, tulia.
The business is coming. Relax.
Kila kitu kinakuja,
The marriage is coming. Relax.
kinakuja, tulia.
Stop agitating.
Yaani acha kuchanganyikiwa.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
It takes only a moment for God to bless people.
Inachukua muda mdogo sana Mungu kubariki.
Don't be fighting everything.
Yaani usiwe tu unapigana na kila kitu.
No!
Hapana.
Calm down.
Tulia.
Let me tell you about life.
Ngoja nikwambie mambo kuhusu maisha.
Every time you are agitating,
Kila wakati unapokosa utulivu, unapoteza ile hali ya kujitawala.
you lose control of yourself. When you lose control of yourself,
Unapopoteza hali ya kujitawala, huwezi kufanikiwa zaidi.
you can achieve much. I'm a pastor for 11 years now.
Mimi mchungaji kwa miaka 11 sasa.
No matter the problem,
Haijalishi tatizo ni nini, huwa natulia.
I calm down. I calm down.
Natulia.
I just relax.
Huwa nakuwa na utulivu.
In the month of March, after I left here, I went to South Africa.
Mwezi wa 3 baada ya kuondoka hapa, nilienda Afrika Kusini.
And when I was going, I gave an instruction.
Na nilipokuwa naenda nikatoa maelekezo.
I said, I want the roof of the church to be changed, everything removed.
Nikasema nataka paa la kanisa libadilishwe, kila kitu kitolewe.
I said, and then when they want to remove it,
Na nikawaambia mnapotaka kuondoa
they should be removing it and be doing it small, small.
Wanatakiwa kuondoa kidogo kidogo.
But those who think that they know,
Lakini wale wanaodhani wanajua waliondoa kila kitu mara moja.
they remove everything. They were not expecting rain.
Hawakutarajia kwamba mvua itanyesha.
The day they remove everything,
Siku walioondoa kila kitu kwa mara moja, mvua ikashuka.
rain came. And I have a library.
Na mimi nina
A library where my books are.
maktaba
Where I have my books.
mahali ninapoweka vitabu vyangu kama vitabu 6,000.
About 6,000 books. My library is about 6,000 books.
Yaani maktaba yangu na vitabu kama 6,000.
I have a storeroom where I keep books that I have printed,
Na store mahali ninapoweka vitabu ambavyo nimechapisha, ambavyo nimetoa.
published. Rain destroyed everything.
Mvua ikaharibu kila kitu.
And they called me.
Na wakanipigia simu, nilikuwa Afrika Kusini, wakaniambia
And I was in South Africa. And they said to me, rain is falling this night.
mvua inanyesha usiku huu na imeharibu kila kitu.
And it has destroyed everything. Everybody started running up and down.
Kila mtu akawa anakimbia huku na kule.
The deacons crying, calling me on the phone, were crying on the phone.
Mashemasi wakiwa wanalia, wakawa wananipigia simu.
I was calm.
Nilikuwa nimetulia.
I was with my daughter, the one that I called in the car now.
Yaani nilikuwa na binti yangu niliyompigia wakati ule.
That's my PA. She says, Daddy,
Msaidizi wangu akaniambia, baba, ninakujua wewe ni mkubwa kuliko hili.
I know you. You are bigger than this. You are bigger than this.
Wewe ni mkubwa kuliko hili.
My books were there.
Vitabu vyangu vilikuwa pale.
Now, when I got back to Cameroon, people were crying.
Niliporudi Kamerun, watu walikuwa wanalia.
They were waiting for a lion.
Walikuwa wanasubiri kuona simba.
Because inside of me, I have a lamb and I have a lion.
Kwa sababu ndani yangu kuna simba na kuna mwanakondoo.
So they were waiting for the lion.
Kwa hiyo walikuwa wanangoja kuona simba.
So when I came, I just, and I was smiling.
Nilipofika nikawa na tabasamu.
I said, okay.
Nikasema sawa. Sawa.
God will recover everything. I said, God will recover everything.
Mungu atabadilisha mambo yote.
I lost money.
Nilipoteza pesa.
But you know what?
Lakini najua nini?
You saw the book I gave you.
Sio kitabu kile nilichokupa.
I published those two books in May.
Kile kitabu nilichokupa nilikichapisha mwezi wa 5.
I published those two books in May.
Nilikichapa kile, piga chapa kile kitabu mwezi wa 5.
I was going to publish one,
Nilikuwa nataka kuchapa kitabu kimoja tu
which was going to cost me about $5,000
ambacho kingenigharimu kama dola 5,000.
to publish one.
Yaani kuchapisha kimoja.
There was no money.
Hakukuwa na pesa.
And then I just posted on the Facebook,
Halafu nikaweka tu kwenye Facebook
new book,
kitabu kipya,
release date.
nikakionyesha pale,
And people began to call me.
na watu wakaanza kunipigia simu, wakasema ninataka kuchangia hiki kitabu, ninataka kuchangia uchapishaji wa kitabu.
I want to support the publication. I want to support the publication. I needed about $5,000.
Nilihitaji zaidi ya dola 5,000.
People have given me over $10,000.
Watu wakanipa zaidi ya dola 10,000.
And I now publish two
Sasa nikaweza kuchapisha vitabu viwili badala ya kimoja.
instead of one. I printed in Lagos.
Nilichapisha hicho kitabu kule Lagos.
As I went to Lagos, in my pastor's church,
Nilipokuwa naenda Lagos, katika kanisa la mchungaji wangu, wakazindua kile kitabu.
they launched the book. A lot of money.
Pesa nyingi.
We launched the book in Lagos.
Tulizindua kile kitabu Lagos, tukaja Kamerun tukazindua kitabu, tukaenda Johannesburg tukazindua kitabu.
We came to Cameroon, we launched the book. We went to Johannesburg, we launched the book. Money that I got
Pesa niliyoipata ingeweza kushughulika, yaani kufunika kila kitu nilichopoteza, na bado kukawa na zaidi.
to take care of the loss times 3 or 4. Because there were people that picked one copy of the book
Kwa sababu kuna watu walichukua nakala moja tu ya kitabu, wanasema sinunui hiki kitabu,
and say, I am not buying this book. I am appreciating this knowledge.
mimi ninashukuru Mungu tu kwa ajili ya kitabu.
Some gave me $100.
Wengine wakanipa dola 100, mwingine akanipa dola 200,
Some gave me $200. And God recovered all.
na zaidi na zaidi.
Tell your neighbor, say, calm down.
Mwambie jirani yako, tulia, tulia, tulia.
Calm down. Calm down. Don't run away from the presence of God
Usikimbie uwepo wa Mungu kwa sababu ya matatizo.
because of problems. Calm down.
Tulia.
There may not be food today.
Unaweza ukawa huna chakula leo, tulia.
Calm down. There may not be car today.
Unaweza usiwe na gari leo, tulia.
Calm down. You may have 2 cars, 3 cars,
Unaweza ukawa na magari mawili, magari matatu,
Hallelujah.
Haleluya.
When you are poor, you will be judging those who have three cars.
Unapokuwa maskini unaweza ukawa unahukumu wale wenye magari matatu.
What are they doing with three cars?
Wanafanya nini na magari matatu?
Are they driving three cars at the same time?
Je, wanaendesha magari matatu yote kwa wakati mmoja?
My friend, start to buy.
Rafiki yangu, anza kununua.
You will know you need 10.
Utajua unahitaji 10.
Absolutely.
Hallelujah.
Haleluya.
Start to buy.
Yaani wewe anza kununua tu.
Car is like shoe.
Unajua gari ni kama kiatu.
Car is like what?
Gari ni kama nini?
It's like shoe.
Kama kiatu.
It depends on where you are going.
Inategemea ni wapi unaenda. Unafaa kulingana na kule unakwenda.
If you are going to Kunduchi, you need a shoe.
Kama unaenda Kunduchi, unahitaji kiatu.
If you are going to Mikocheni, you need a car.
Kama unaenda Mikocheni, unahitaji gari.
If you are going to Kenya, you need a plane.
Kama unaenda Kenya, unahitaji ndege.
It depends on where you are going.
Yaani yote inategemea na kule unakwenda.
You will soon realize that some cars don't go with your dress.
Mwishowe utatambua kwamba magari, kwamba kuna magari ambayo hayaendani na nguo fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
I came back, I saw Pastor Daniel has bought a nice bus.
Nimerudi nikamwona mchungaji Daniel amenunua basi nzuri.
I said the ministry is moving
Nikasema huduma inakuwa
to the permanent site.
inaelekea kule kwenye ukamilifu.
When I want to come back again,
Lakini nitakaporudi tena
maybe you will be buying Hilux.
Absolutely.
labda atanunua Deluxe.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you will soon realize
Kwa sababu mwishowe atatambua kwamba ile basi
that that bus is not, cannot be used to do business.
haliwezi kutumika kufanya biashara.
He said hardwares. He said hardwares.
Akasema hii ataiuza kwenye magari ya mtumba.
If tomorrow God give him a shop of cement,
Kama kesho Mungu akimpa duka la simenti,
he cannot transport it with that bus.
hawezi kutoa ile simenti kuipeleka Lagos.
He has to buy a truck.
Kwenye basi.
Yaani hawezi kusafirisha ile simenti na hiyo gari.
So calm down.
Kwa tulia, utakuwa na
You will have many.
Amen.
Are you understanding me now?
vingi. Unanielewa sasa?
God never fails.
Mungu hajawahi kushindwa.
I say what?
Nasema nini?
God never fails.
God never fails.
Mungu hashindwi.
Amen.
And I'm gonna use something as a testimony.
Nitafanya kitu kama ushuhuda.
Please.
Tafadhali.
I have desires.
Nina shauku na mambo ninayoyataka.
And I like to share testimonies that are around.
Nataka kuwapa shuhuda ambazo zinanihusu.
I love good things.
Ninapenda vitu vizuri.
I love good perfumes.
Ninapenda perfume nzuri.
I'm a perfume salesman. I have about 20.
Yaani mimi na kama 20 hivi.
When I was coming, I bought.
Nilipokuwa nakuja nikanunua.
When I'm going, as I get to Addis Ababa,
Ninaporudi, nitakapofika Addis Ababa,
I have about $500 set aside to buy perfume.
yaani na dola 500 nimezitenga kwa ajili ya kununua perfume.
I don't joke there.
Yaani mimi sikutania hapa.
I buy jewelry.
Ninapenda vitu vizuri
Bidhaa
Now, the one that you can see, you see this one I'm wearing.
vijana. Kama hii ninayovaa, ndio
In 2017,
mwaka 2017,
no, 2019, sorry, 2018,
2019, samahani, 2018
I was going to Belgium, and I entered into police.
kule Belgium,
There's a stop of police.
kule Ubelgiji kule, nikafika mahali kulikuwa na polisi.
I saw this.
tupa.
I looked at it.
Nikaiangalia, nikaishika, nikaipenda, nikaipenda sana, lakini bei hainipendi.
I took it. I love it. I love it so much. But the price does not love me. Yes.
Ndio.
The price does not love me.
Yaani ile bei ilikuwa hainipendi.
I look at it.
Nikaiangalia, nikaishika, nikaichunguza.
I hold it. I check. It's the price of the car.
Ni bei ya gari.
Can I buy the car with it?
Yaani naweza kununua gari kwa bei hiyo.
I hold it again.
Nikaiangalia tena.
I want to use it.
Nataka kuitumia.
I want to use it.
Kwa sababu nikinunua,
My family will be hungry.
yaani familia yangu itaishia huko.
If I buy it,
Yaani nikinunua nitakuwa
I will be a fool.
So I left it.
Kwa hiyo nikaiacha.
2022,
Mwaka 2022,
3 years later,
miaka mitatu baadaye, nilikuwa Afrika ya Kusini.
I was in South Africa. I got into a shop.
Nikaingia kwenye duka, nikaiona tena,
I saw it again. And the same price.
nikauliza bei.
The price is even higher than what it was.
Sasa bei ikawa juu kuliko ile iliyokuwa wakati ule.
I removed my card.
Nikaondoa, nikabeba kadi yangu, nikamwambia chukua.
I said, take. Remove the money there.
Nikamwambia toeni pesa kwenye hiyo kadi ya benki.
When I wear it,
Ninapoivaa
I feel like Apostle Steve.
ninajisikia kama Mtume Steve.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I'm tired of wearing it,
Yaani ninapokuwa nimeivaa
I will remove it, I'll go and sell it back.
na nitakapokuwa nimechoka kuivaa, nitaivua na kuiuza, kuirudisha, kuiuza tena, na bei haitapungua.
The price will not reduce. Tell you, calm down.
Mwambie jirani yako tulia.
What you cannot get now,
Kila ambacho huwezi kukipata sasa utakipata kesho.
you will get it tomorrow. You will get it tomorrow.
Utakipata kesho.
Don't go and commit sin.
Usiende kufanya dhambi.
Hello?
Hello?
Don't go and steal.
Usiende kuiba.
Don't go and lie.
Usiende kusema uongo kwa sababu unataka tu kuendesha gari.
Because you want to drive a car. Don't become a sinner
Usio mwenye dhambi kwa sababu unahitaji fedha.
because you need money. Your time is coming.
Wakati wako unakuja.
Sit down.
Tulia, kaa muda wako unakuja.
Your time is coming. The God you serve cannot forsake you.
Mungu unayemtumikia hawezi kukuacha.
The God you serve cannot abandon you.
Mungu unayemtumikia hawezi kukuacha.
He said, I have written your name on the palm of my hand.
Anasema, nimeandika jina lako kwenye kiganja cha mkono wangu, siwezi kukuacha.
I can never abandon you. So if you don't have money today, calm down.
Kwa hiyo unapokuwa leo, tulia, pesa inakuja kesho.
Money is coming tomorrow. If you don't have house today, calm down.
Kama una nyumba leo, tulia.
In the presence of God, house is coming tomorrow.
Katika uwepo wa Mungu, nyumba itakuja kesho.
If you don't have a car today, calm down.
Unaweza usiwe na gari leo, tulia,
House is coming, car is coming.
nyumba gari inakuja.
Whatever you believe that is coming, is coming.
Chochote unachoamini kinakuja, kinakuja.
God is not a thief.
Mungu sio muongo.
God is not a scammer.
Mungu sio mwenye kigugumizi.
God is a blesser.
Mungu ni anayebariki.
God blesses people.
Mungu anabariki watu, anaongeza watu, anabariki watu, anaongeza watu.
He increases people. He blesses people. He increases people. You want to go to America?
Unataka kwenda Marekani?
Calm down.
Tulia, utaenda.
You will go. You want to go to London?
Unataka kwenda London?
Calm down.
Tulia, utaenda.
You will go. You want to open a business?
Unataka kuanzisha biashara?
Calm down.
Tulia.
Don't become a thief.
Usiwe mwizi, usifanye mambo mabaya kwa sababu unahitaji ongezeko.
Don't do bad things because you need increase. Don't go and talk people's head.
Usiende kung'oa vichwa vya watu.
In West Africa, they kill people because of money.
Kule Afrika Magharibi wanaua watu kwa sababu ya pesa.
They use people to do money.
Wanaua watu ili wapate pesa.
Money that will finish.
Yaani pesa ambayo inapita.
People can lie because of money.
Watu wanaweza kusema uongo kwa sababu ya pesa.
Don't do that.
Usifanye hiyo.
Shekinah, it is your year of increase.
Shekina, ni mwaka wako ongezeko.
And God will bless you.
Mungu atakubariki, atakuongeza, atabariki maisha yako, atakubariki, atabariki biashara, atabariki huduma yako.
He will increase you. He will bless your life. He will bless your bread. He will bless your business. He will bless your ministry. Calm down.
Tulia.
You can go on the road and see dresses,
Unaweza ukaona baraka na zile baraka ni za gharama kubwa.
and it's too expensive. Your time is coming.
Wakati wako unakuja.
Tell them that your time is coming.
Waambie muda wako unakuja.
Your time may not be today, but your time is coming.
Muda wako unaweza usiwe leo. Wakati wako unakuja.
Your time is coming.
Wakati wako unakuja.
Your time is coming.
Wakati wako unakuja.
Don't use another man's life
Usitumie maisha ya mtu mwingine kuhukumu maisha yako.
to judge your life. Don't use another man's life
Usitumie maisha ya mtu mwingine kuhukumu maisha yako.
to judge your life. Some people are destined to be blessed at 30
Yaani watu wengine wamepangiwa kubarikiwa akiwa na miaka 30 na kufa akiwa na miaka 40.
and die at 40. Some people will be blessed at 40
Wengine watabarikiwa na miaka 40 na watakufa akiwa na miaka 80.
and die at 80. God has a plan for your life.
Mungu ana mpango na maisha yako.
Follow that plan.
Fuata
KFC.
Unaweza ukaenda KFC.
Huh?
Eh?
You're going to KFC.
Watu wanaenda, unaweza ukaenda KFC baadaye.
I was 18 years old
Nilikuwa na miaka 18.
before I became very, very poor.
Kabla, yani hapo ni kabla sijawa maskini sana.
I was 18 years old
Nilikuwa na miaka 18
when I would take flight from Lagos
nilipopanda ndege kutoka Lagos kwenda Nairobi ili kuja kula nyama ya zebra, ya pundamilia, halafu nirudi tu.
to Nairobi to come and eat meat of zebra and go back. And came to a time
Na ikafika wakati
when God took over my life.
Mungu alipotawala maisha yangu, nikaanza maisha upya.
I started life afresh. And it was like I was nobody.
Ilikuwa kama vile sikuwa mtu, sikuwa kitu.
And the children that were always boys who come into my house every day,
Na wale watoto ambao walikuwa wanakuja nyumbani kwangu kila siku, ninawaangalia hivi, wanapita
I see them like this. They pass. Peter and Paul, they call them P Square in Nigeria.
kule Nigeria wanaoita P Square.
These were boys that depended on me when I was coming from the US.
Yaani hawa ni vijana walionitegemea mimi wakati nilipokuwa nimetoka Marekani.
But a few years later,
Miaka michache baadaye, lakini walikuwa na ndege zao binafsi.
they were on the private jets. I was trying to become a pastor.
Na mimi nikawa najitahidi, ndio kwanza najitahidi kuwa mchungaji.
When I look, I cannot near them.
Yaani sikuweza kuwasogelea.
I cannot eat where they eat.
Siwezi kula pale wanapokula.
Because I was trying to be a pastor.
Kwa sababu nilikuwa ninajitahidi kuwa mchungaji.
And I see them everywhere.
Ninawaona kila mahali.
I see them everywhere.
Nawaona kila mahali.
I see them everywhere.
Nawaona kila mahali.
And nobody could believe that all these two faces were my friends, living in the same room,
Hakuna mtu angeamini kwamba hawa vijana walikuwa rafiki zangu. Tuliishi kwenye chumba kimoja.
playing with me.
Walicheza na mimi.
But I had nothing to eat.
Lakini nilikuwa sina chakula.
But now, all of them, they look for me.
Lakini sasa wote hao wananitafuta mimi.
They now look for me.
Sasa wananitafuta mimi.
My phone will ring.
Simu yangu ingeita,
It's somebody who abandoned me 20 years ago,
utaona ni mtu ambaye alinitelekeza miaka 20 iliyopita,
who has gone to take my number from my mother.
ambaye alibidi aende akachukue namba yangu kwa mama yangu.
God will raise you.
Mungu atakuinua.
God will raise you.
Mungu atakuinua.
He will increase you.
Mungu atakuongeza.
He will increase you.
Atakuongeza.
So that is the last point I give tonight.
Hiyo ndio sehemu ya mwisho tutakayoongelea leo.
Yes.
Ndio.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
Don't kill yourself.
Usijiue.
Don't injure yourself.
Usijimalize.
Don't fight anybody.
Usigombane na mtu yeyote.
Don't become a problem.
Usiwe chukizo.
Bishop has declared
Askofu ametamka ni mwaka wa ongezeko.
it is a year of increase. Divine increase.
Ongezeko la kimungu.
And then listen to me very well.
Nisikilize kwa makini.
It's because God has said it.
Ni kwa sababu Mungu amesema hayo.
And if he has said it,
Na kama Mungu amesema, atafanya.
he will do it. If the servant of God said that is your year of increase, it will be a year of increase.
Mtumishi wa Mungu kama amesema kwamba ni mwaka wako wa ongezeko, utakuwa mwaka wa ongezeko.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli, kila siku inayopita, lakini kuna siku ambayo haitapita.
The heaven and earth will pass away, but his word will never pass. Calm down.
Tulia.
Hallelujah.
Haleluya.
Calm down.
Tulia.
Look to anybody.
Mtazame hapa, kila mmoja mtazame.
Don't commit sin.
Usifanye dhambi.
Rise up.
Fundisha ya mambo.
Because when it comes to increase, it answers to principles.
Kwa sababu unapokuja wakati wa ongezeko ni swala la kanuni.
Principles.
Ni swala la kanuni.
Principles. Principles.
Kanuni.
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 Calm down.
Tulia.
I want you to go back home tonight
Nataka urudi nyumbani jioni ya leo.
with this word in your heart.
Urudi nyumbani na neno hili moyoni mwako.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
Calm down. It is coming.
Tulia. Inakuja.
It is coming.
Inakuja.
It is coming. A time is coming that this place cannot contain people.
Yanakuja. Wakati unakuja. Yakini hapa mahali hapatosha hapa.
And it will happen this year.
Na itatokea mwaka huu.
In the name of Jesus, the chairs will be added.
Katika jina la Yesu.
People will look for space to sit down.
Watu watatafuta mahali pa kukaa.
It will happen this year.
Itatokea mwaka huu.
You see, early this morning I was praying,
Hata asubuhi ya leo nilikuwa naomba na Mungu alikuwa ananionyesha
and God was showing me a divine increase upon this ministry.
ongezeko la kimungu katika huduma hii.
This church will give birth to many branches.
Hili kanisa linazaa matawi 30.
I mean this year.
Na maana mwaka huu matawi yataibuka mwaka huu.
Branches will come up this year. 1, 2, 3. Branches will come up this year.
Matawi moja, matatu yataibuka.
Power will rise everywhere.
Yatainuka kila mahali.
There will be testimonies.
Kutakuwa na shuhuda.
The church will start giving birth to branches.
Yale makanisa yataanza kuibuka.
People will come with their cars
Watu watakuwa wanakuja na magari yao kwa ajili.
for dedication.
Haleluya, mshangilie Kristo aliye hai. Piga vigelegele, amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Makofi ya kwake kumshangilia Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza nimshukuru Yesu Kristo
I'd like to thank Jesus Christ
ambaye ametuongeza tena maarifa siku ya leo.
who has given us more knowledge this day.
Nafurahia namna ambavyo Apostle Steve anavyotupeleka
I'm happy with the way Apostle Steve is taking us,
na naona tunaelekea sehemu nyingine.